Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia na kutuwezesha kuwa na afya njema na tumeweza kuhudhuria kwenye jambo hili kubwa la Mtume. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu kwa baraka ya Mtume, atukinge na shari za viumbe, atufungulie mambo yetu, tuwe miongoni mwa watakaofanikiwa duniani na akhera. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziende juu ya kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad. Mwenyezi Mungu awawie radhi masahaba watukufu, awarehemu mashehe zetu, maustadhi wetu, wazazi wetu na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki. Kabla sijazungumza ya Mtume, ya kwangu mawili nianze nayo. La kwanza ni kumpongeza shekhe wetu wa mkoa na Waislamu wote wa Mwanza kwa kufanikisha kurejea Mtume katika viunga vya mji huu. Kuna kipindi maulidi zilipotea, kwa hiyo zimefanyika juhudi kubwa za kufikisha hali hii tunayoiona. Kwenye kile kipindi miji mingi imetetereka. Sisi Shinyanga ndo leo tuna maulidi ya tatu nadhani, miji mingi. Wakati zamani, kwa mfano Tabora, utaniambia Sheikh Kaite, ilikuwa kila mtaa kuna maulidi. Nyie mlikuwa mnasafirisha machungwa kupeleka Dar es Salaam kwa neema ya Mtume. Leo ndo mnapewa nyie machungwa kwa sababu wamemuacha Mtume. Sisi Shinyanga tuna maulidi 6 tu, hatuna tena maulidi hapa katikati mpaka ya kwangu Januari 14 mwaka 2023. Sasa shekhe, nikupongeze na Waislamu. Si unajua ushafika namba 5 kwenye gari manyu, ukishaweka namba 5 manake linaseleleka sasa. Ukiliachia manake linaenda hilo. Wewe ushafanikiwa sasa linakwenda. Kama unaweza kuwa na maulidi 300 ndani ya mkoa huu, maana yake sasa umefikia hatua ya kuliachia linaenda. Hebu mtusaidie na sisi Shinyanga. Tuna hali mbaya. Unajua tusijitukane mwenyewe. Tuna hali mbaya, katibu mkuu. Shinyanga tuna hali mbaya. Kwa sababu haiwezekani. BAKWATA ina nguvu Tanzania kwa mambo mawili, mimi nizungumze moja. Sawa bwana, hilo jingine sitolisema leo. Ina nguvu Tanzania kwa sababu imebeba itikadi ya Waislamu walio wengi nchi hii. Nguvu yake kubwa ni hiyo, kwamba mkisali Idi mnasali Idi ya mwandamo wa ndani, ambayo ndio itikadi ya Waislamu walio wengi. Si unanielewa? Ukisimamia maulidi umesimama kwenye ile itikadi ya Waislamu walio wengi. Hiyo ndiyo nguvu ya baraza. Sasa kama Shinyanga tutakuwa ni watu ambao maulidi zetu 3 4 kwa mwaka, za baraza ni 2, hazizidi. Hizo 3 ninazokuambia sio za baraza. Maana tuna hali mbaya Sheikh. Hilo la kwanza. La pili, kwenye kauli mbiu yetu hapa niseme hii ya chini, dumisha mahusiano na amani. Si ndio? Mkoa wa Mwanza umefanikiwa kudumisha mahusiano ya kimadhehebu. Sheikh Kabeke, nasema nilikuja kufungisha ndoa msikiti wa, labda itakuwa fitina kwa waumini wake, wacha wajue kwa lile ninalolikusudia. Msikiti wa Lukumani Mkuyuni nilikuja kufungisha ndoa. Imamu ule msikiti ni wa Answari. Imamu anambia nimesomea Al Jazeera, huu msikiti ni wa Answari na mimi itikadi yangu sio ya maulidi, lakini kwenye maulidi ya taifa nilitoa 100,000. Hujanielewa? Imamu wa msikiti wa Answari Lukumani Mkuyuni anaweza kuwa yupo hapo, alichangia kwenye maulidi ya taifa ile ya hapa, alikupa wewe 100,000 kweli Sheikh?
Kwenye maulidi ya ufunguzi pale Uhuru kwa mwenyekiti wetu Ruya, tulikuwa na Shehe Hilali Mauba, Amani Mauba, si ndio? Mimi niwaombe sana mashehe wengine mjifunze Mwanza, kwa sababu hapa wako hao mnaowaita Wahabia wapo na wanachangia maulidi. Kwa hiyo mpunguze yale maneno yenu, yatawakera. Wakati sasa hatuna sababu ya kusemana. Si tumekaa hapa, wako mashia. Huyu Sheikh Hashimu ni shehe wa Shia mkoa wa Mwanza, huyu ni shehe wa Shia kutoka Tabora. Sheikh Hashimu mimi kanisomesha lugha ya Kiarabu, alivyotoka Irani tu kanisomesha Kiarabu. Huyu ni mwalimu wangu mimi, ni Shia. Labda mjifunze na kwangu. Mimi nimezaliwa Mshafi, lakini nimekuwa imamu wa Ibadhi Itobo miaka mitatu, mwaka 97 mpaka 2000. Imamu wa Ibadhi. Wewe unajua nilivyorudi kusoma Ujiji nilikuwa natoa hotuba msikiti wa Ibadhi Ujiji. Umeelewa? Nimekuwa imamu wa Ibadhi, Sheikh Ndaki anajua. Maganzo miaka miwili, 2004 mpaka 2006, au sio? Nikawa imamu wa Ibadhi msikiti wa Shinyanga 2006 mpaka na 7. Huyu anayekuja kunitunza huyu ni imamu wa Ibadhi wa Mwanza. Nimeenda naye mi Burundi, yeye kabaki Kitega, imamu wa Ibadhi, mimi imamu wa mkuu wa msikiti wa Bujumbura Asiatike. Umeelewa sijui? Nimekuwa imamu wa kwanza wa msikiti wa Answari Shinyanga mjini, msikiti wa Alfaruq wa Mohamed Isa. Mimi ndio imamu wa kwanza. Kwa haya madhehebu nayajua, sio kwa kuyasoma kwenye vitabu, kwa kuwa imamu.
Salu ala nabi.
Kwa hiyo ifike, ndio nakwambia Sheikh, hakuna dhehebu lililo sawa mbele ya macho ya mwingine kama mtaamua kushambuliana. Lakini wakati nyinyi mnashambuliana kwa tofauti za udhehebu, ushia, uanswari, usufi, maadui wa Kiislamu wanawatazameni kama Waislamu, na silaha itakayokuangamizeni ni moja, bila kujua tofauti yenu ya madhehebu.
Swalieni Mtume.
Kwa hiyo mjifunze Mwanza tulivyokaa hapa. Kama huko bado mjifunze hiyo kudumisha mahusiano kati ya madhehebu na madhehebu. Hilo lilikuwa la pili, Sheikh. Niende kidogo kwa Mtume, alafu nikae. Sijui dakika zitakuwa zimeenda. Yako baadhi ya mambo kama matano hivi yamejengeka kwenye vichwa vyetu. La kwanza kwamba almalu aslu kulli sharri. Ndio nataka nieleze tu kwa upande mmoja pale juu kwenye hii kauli mbiu yetu. Ya kwanza kwamba mali ndiyo msingi au asili ya shari zote, mali. La pili, inna Allaha yuhibbu alfuqaraa akthar, Mwenyezi Mungu anawapenda sana maskini. La tatu, alfuqaraa yadkhuluna aljannata 70 ama qabla alaghniya, maskini wataingia peponi miaka 70 kabla ya matajiri. La tatu. La nne, annabiyu kana fakira, mtume alikuwa maskini.
Nikyo kuendera msafiri genderera Sheikh.
Hapo ndo niende sasa. Kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, Allahumma inni a'udhu bika min alfaqri walqillati wadhillati. E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninakuomba uniepushe na umaskini, ufakiri, ninakuomba uniepushe na uchache, na naomba uniepushe na unyonge na udhalili. Kaifa yastaidhu an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa huwa mustajabu ad-da'wa min al-faqri thumma tusawwaru lana hayatuhu ala annahu kana faqira.
Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aombe Mwenyezi Mungu amweke mbali na Umar ibn Khattab alisema yakadu al-faqru an yakuna kufra. Sasa Mtume anauweka ufakiri kundi moja na ukafiri. Sie tunauzungumziaje kama sifa? Au tuko wapi kwenye dua ya Mtume aliyomwombea Anas bin Malik? Siku moja Mtume alikuwa na kawaida ya kutembelea majumba ya masahaba zake. Kaingia kwenye nyumba ya kina Anas bado kadogo, kamkuta mama yake Ummu Sulaimi, akamwambia njoni niwasalisheni. Haikuwa sala nyingine tu, basi Mtume anataka awasalishe majumbani kwao masahaba, na wao wakifurahia kwamba sasa tabarukan bihi, wanatabaruku na Mtume kuongoza sala kwenye majumba yao. Baada ya kumaliza kusali wakamwambia Mtume tuombee, akawaombea ya kheri ya dunia na akhera. Kisha Ummu Sulaimi akamchukua Anas mtoto mdogo akampeleka kwa Mtume, akamwambia ya Rasulallah, hadha khuwaidimuka. Hadha khuwaidimuka ni ismu tasghiri ya khadimu, kwamba hiki kijifanya kazi chako sio kwa udhalili, bali kwa mapenzi, kama vile unasema ya bunayya, si ndio? Ni tasghiru ya ibnu, ewe mwanangu kipenzi, sio kudhalilisha. Hichi kijitumishi chako, fad'u llaha lahu, na kuomba umuombee dua. Katika dua aliyomwombea Mtume huyu Anas alisema Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fima a'taitahu. E Mwenyezi Mungu, nakuomba umpe mali nyingi Anas, kazi wangu wa mkoa. Mtume anamwombea huyu Anas na kuomba Mwenyezi Mungu akthir malahu, mpe mali nyingi, mpe watoto wengi, wabarik lahu fima a'taitahu, na umbarikie katika kile ulichompa. Sasa kama ingekuwa mali ndiyo asili ya shari, vipi Mtume amuombee huyu Anas kuwa na mali nyingi? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa maskini. Wulida faqiran wa mata ghaniya wa wajadaka nini ile ailan faaghna. Katika alivyokuwa na miliki, niende tu haraka, ni siku na point yangu muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anamiliki ngamia watatu. Wa kwanza anaitwa Alqaswau, wa hiya allati hajara alaiha, yule aliyehiji naye, aliyefanya naye hijra. Mtume wakati anahama kutoka Maka kwenda Madina alihama na ngamia wake Alqaswau. Alikuwa na ngamia wake anaitwa Aljadau. Alikuwa na ngamia anayeitwa Al-Adhbau. Alikuwa na farasi wake, farasi. Ukisikiliza farasi wanasema Arabian horse, yule farasi wa Kiarabu. Bei yake leo, bei yake ya sasa kagugo anaanzia kutokana na ubora kuanzia dola 5,000 mpaka 30,000. Nikikwambia ngamia ndio sawa na magari leo. Yaani wakati ule Mtume ana ngamia zake hao watatu ni kama ana magari matatu kapaki nyumbani. Si ndio chombo cha usafiri au? V8 ndio ile farasi sasa. Kwani leo mwenye farasi unamtazamaje wewe? Eti Sheikh. Maana anamiliki sasa ndio Range Sport kaka, model ya 2022. Yule farasi. Mtume alinunua ardhi kwa pesa yake ulipojengwa msikiti wa Mtume, na yeye akachukua sehemu ya kujenga nyumba yake, alinunua. Zipo kauli kwamba Abubakari ndio alitoa pesa kwa niaba yake, lakini ulikuwa ni mzigo mwenyewe Mtume alitoa na akaufanya ule msikiti kuwa ni wakfu mpaka siku ya Kiyama kwa mali yake.
Hiyo ulikuwa ni mzigo wa Mtume.
Alikuja mtu mmoja kutoka Bedui anaitwa Safwan ibn Umayya, kabla hajasilimu, kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, atini, naomba unipe chochote. Faatahu Rasulullahi ghanaman kathira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ngamia nyingi zisizokuwa na idadi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Safwan ibn Umayya aliporudi kwa watu wake anawaambia, ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yu'ti man la yakhsha al-faqra.
Sallu ala nabi.
Anawaambia jamani, jamani, nendeni mukasilimu. Mtume anatoa mzigo sio wa kawaida.
Mtume akikupa anakupa kwa kiwango ambacho hahofi umaskini.
Wacha na sisi tulete mzigo.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi. Huu hapa Sheikh mzigo.
asante, alikuwa anaomba katika dua alizokuwa anaomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema dua mashuhuri sana, tunaiomba sana, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina.
Sheikh naongeza mzigo.
Asante Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe muongozo, unipe ucha Mungu na utajiri. Vipi Mwenyezi Mungu aombe utajiri alafu sisi tujiweke nao mbali kwa kudhani kwamba ndio kigezo cha kuingia peponi? Ndio alikuwa anaomba. Na kuna baadhi ya watu wanasema mtu huwa anaomba kila alichokuwa nacho. Sawa, lakini sio kwenye kila kitu. Mtu anayeomba kitu alichokuwa nacho, kuna kauli kama nne. Yaani mfano sisi tunaingia msikitini, ihdina siratal mustaqim. Leo siongei kishehe, niwie radhi. Ihdina siratal mustaqim. Kaifa nasalu Allah alhidayata wa nahnu fil masjid. Tuko msikitini tunaambia Mwenyezi Mungu tuongoze. Tunaombaje muongozo na tayari ndio tuko kwenye sala? Maana yake tunamuomba Mwenyezi Mungu athabat wal mudawama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatuthibitishe na kutudumisha katika ibada, sio kwamba hatuna mwongozo. Sasa ukisema mtume alikuwa anaomba utajiri kwa sababu hakuwa tajiri, na anavyoomba muongozo na ucha Mungu, wa huwa atqan nas, hakuwa na ucha Mungu mtume. Maana yake anamuomba Mwenyezi Mungu amdumishe na kumthibitisha katika ucha Mungu, kama ilivyokuwa aya ya ayuhan nabiyyu taqillah. Sio Mwenyezi Mungu anasema ewe nabii muogope Mwenyezi Mungu. Mtume alikuwa muogopi Mungu? Maana yake ya'muruhu, Mwenyezi Mungu anamuamrisha mtume adumu katika kumcha, kama ile aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nuzila. Hivyo enyi mlioamini muaminini Mwenyezi Mungu na mtume. Sasa tunakuwaje waumini kama hatujaamini? Maana yake tudumu katika kumwamini. Kwa mtume alikuwa anaomba utajiri, Mwenyezi Mungu amdumishe. Nimalize Sheikh, alafu niende kwenye nukta yangu muhimu. Katika masahaba wale waliobashiriwa pepo tunaowajua mashuhuri almubashiruna biljanna, si 10. Katika hawa waliobashiriwa pepo, hawa waliobashiriwa pepo 10, 6 ni matajiri. Laiti kama utajiri wao utapimwa kwa vigezo vya utajiri wa sasa, ndio wanaoweza kutoka kwenye lile jarida linalotaja matajiri duniani linaitwa Forbes, kama hulijui. Wao ndio wangetokea kama ndio matajiri wa zama hizi. Katika wale wanaitwa aghniyaul janna. Hawa waliobashiriwa pepo hao. Wa kwanza Abubakar Siddiq. Kuna haja ya kueleza? Wa pili Uthman ibn Affan. Namgusa hapa alafu ndo nasimama hapa. Kwenye alibashiriwa pepo. Au niwamalizie alafu ndo nije huyo. Watatu Abdurrahman ibn Aufi. Katika hawa sita vibopa. Yaani yale mataikuni. Sawa, watatu Abdurrahman ibn Auf. Katika hawa acha wale almubashirun na wataja sita. Si ndio bwana? Hao ambao ndio tunasema vigogo kweli kweli. Halafu kuna Talha tu. Kuna Az-Zubair ibn al-Awwam. Halafu kuna Sa'd ibn Abi Waqas. Sa'd ibn Waqas, kwa kukudokeza, kuna kipindi aliumwa, Mtume akaenda kumtembelea. Akamwambia Mtume, unaona hali nilionayo ya maradhi, na mimi ni tajiri na sina mrithi ila huyu mtoto mmoja. Je, atasaddaq bithuluthai mali? Je, nitoe theluthi mbili ya mali yangu? Qala la. Mtume akamwambia hapana. Akamwambia basi nitoe nusu ya mali? Akamwambia hapana. Akasema basi nitoe theluthi moja. Mtume akasema sawa, theluthi, japo theluthi ni kuwaacha warithi wako ni matajiri. Si unaielewa hii hadithi? Ni bora kuliko kuwaacha maskini wanaoombaomba. Sasa kama mtume angekuwa afagilii utajiri, angewaambia toa yote. Lakini alimwambia kumwaacha warithi wako ni matajiri ni bora. Si alikuwa Saad ibn Abi Waqqas? Hawa sita, Uthman ibn Affan nasimama hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaandaa ile wanaita sa'atul jaishul usra, vita vya Tabuk.
Vimepigana mwaka wa 9 baada ya vita vya Tabuki ndio Mtume anaenda Fathu Maka. Kutoka Madina mpaka Tabuki ni karibu kilomita 600 na ushe, approximately tunafanya kilomita 700 kwa mwendo wa zamani, na ni kiangazi jangwani, hali mbaya, ni saa ngumu hiyo vita ilipiganwa. Mtume ananadi msikitini, man yujahizu jaisha al-usra, nani yuko tayari kuandaa jeshi la usra? Uthman ibn Affan anasema ana ya Rasulullah, nachangia ngamia 100. Mtume akamshukuru akamwombea maghfira, akanadi tena, nani yuko atacha? Akasimama ngamia 200. Mtume akaendelea, ndiyo jeshi la usra, vita vya Tabuk, Mtume ameenda na wanajeshi 30,000. Kasimama kwa mara ya tatu, mwamba akasimama akasema nachangia ngamia 900 na farasi 50. Leo kwa ngamia wa kuchinja, Abu Jadawi yuko wapi? Bana, ngamia unamnunua shilingi ngapi mmoja?
Milioni 5.
Abu Jadawi ngamia mmoja anamnunua milioni 5. Huyu mwamba kachangia ngamia 900.
Hebu tereka
Ngoja nikuonyeshe sasa.
tubalira
Acha. Ngoja twende taratibu.
tubalire
Milioni 5. Ngoja takutajia. Milioni 5. Milioni 5 mara 900. Inasoma bilioni 4 na milioni 500. Bilioni 4 na milioni 500. Halafu twende kwenye farasi. Nimekwambia farasi mmoja ni dola 5,000. Fanya wastani wa chini. Sasa dola 5,000 fanya kwa change yetu ya hela ya madafu 2,350, alafu izidishe sasa mara 50. Unaipata sio bilioni hiyo. Eti ngapi hapo? Ha? Hapana.
maira gangi muno.
Eh? Naam? Sasa katoa bilioni kwanza, kachangia bilioni 4 na milioni 500, alafu katoa farasi 50, thamani yake bilioni 10. Halafu kama hakutikisika, huyu aliyechangia bilioni 10 kwenye vita vya Tabuki angekuwepo leo ni tajiri anayeonekana. Hawa wakina Aliko Dangote wanaotajwa ndio bilionea wa kwanza Afrika cha mtoto. Huyu kabashiriwa pepo kaka, pamoja na utajiri huu wa mabilionea. Usidhani kama tunavyodhani sisi kwamba idha aradta an takuna salihan labudda an takuna faqira. Kwamba wako watu wanadhani ukitaka kuwa mwema kwanza lazima uwe maskini. Sio sisi. Sio sisi. Sio sisi kaka. Alfaqru laysa aiba, ufakiri sio aibu. Wa innama tamjidu alfaqri huwa alaib. Kuusifia sana umaskini kama kigezo cha kwamba ndio utakuwa mcha Mungu ndio aibu. Na usidhani kwamba wale wanaingia haraka peponi kwa sababu ni maskini. Hawana maswali. Katika yale maswali manne wanayoulizwa pale kabla unyayo haujanyanyuka, swali la mali lina A na B. Si ndivyo ilivyo shehe? Haya mengine ni moja moja. Likifika la mali, min aina akhadhta wa fima. Kuna kisa sio cha kweli. Wanasema kuna mfalme mmoja alisema bana, natamani siku nikifa nizikwe na mtu, nusu ya utajiri wangu itakuwa ya kwake. Kuna bwana alikuwa kazi yake kukata kuni, kachoka, akaona hili dili, akaenda akasema mimi mzee. Akamwambia basi haina shida. Siku alivyokufa mfalme wakamzika naye. Sasa wanasema walivyokuja wale Munkar wa Nakiri kutaka kumhoji, wakasema huyu tumwache kwa sababu tunaye muda wote. Huyu muda mfupi ujao atatoka, tuanze na huyu. Unaitwa nani? Mimi naitwa fulani fulani. Kazi yako mkata kuni. Unamiliki nini? Shoka. Ehe. Yakaanza sasa maswali. Alivyoulizwa kuhusu shoka, jasho likamtoka. Hoi tabani. Alivyorudi duniani akasema ndio jamani, na hiyo mali siitaki. Kama jasho limetoka kwa shoka. Kwa hiyo usifikiri kwamba eti tunawahi peponi kwa sababu tu ni maskini. Hatuna maswali mengi. Nachosema hapa. Leo Leo baadhi ya matatizo yanayoikumba jamii yetu ikiwemo ulawiti yanasababishwa na umaskini. Qatar, nimeshaongea dakika ngapi shehe zaidi? Nisiseme sana bwana.
Endelea Sheikh, hata kama
Haya. Shehe, leo tuko kwenye kombe la dunia, Qatar amelidhamini. Yako mataifa yanapiga kelele kwa sababu ameweka ngumu ya wao kutokuonyesha ishara ya aina yoyote ya ushoga. Na wanaufyata. Si wanaufyata? Wanaufyata kwa nini? Kwa sababu kwanza hana njaa. Maskini hana msimamo.
sio vanka. Allahu
Thomas Sankara alisema, si ndio bana, he who feeds you controls you. Thomas Sankara, yeyote anayekulisha anakucontrol. Yaani huna jeuri kwa anayekulisha we.
Rudia hiyo sentence kwa Kiingereza.
He who, unaliandika ile H E W H O F E E D S. He who feeds you, anayekulisha controls you. Anakucontrol kaka, anakuendesha.
Leo wajue kama mashehe tunajua Kiingereza inshallah.
Leo wanaufyata, hawana cha kusema kwa sababu watamfanya nini? Ziko baadhi ya nchi hazina uwezo wa kuonyesha msimamo hadharani ya kupinga ushoga kwa sababu ya misaada. Anatoa wapi jeuri ya kusema sisi hatutaki kwa sauti inayosikika, wakati anajua wakifunga msaada hatuna madawa? Umaskini kaka sio sifa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.